Yake. The whole media station ambao mmemsupport Barnaba, the whole blogs, wako watu wengi sana kwa ujumla ambao tuweze kuwashukuru, na mimi ni mtu wa kila mtu. Kwa kama kuna mtu yoyote pia nimewahi kumkwaza au kumkosea kwa namna moja au nyingine, wakubwa zangu nani, wadogo zangu, rafiki zangu, naomba nichukue muda huu pia au kwa siku hii ya leo kusema samahani, kumradhi kwa chochote pale ambapo tumekosana jamani. Lakini second, vitu viwili vya mwisho, hii albamu yangu ina nyimbo 18 na zote ni collaboration. Kuna ngazi tatu, kuna wale wasanii wakubwa kabisa, kuna wale wasanii ambao tuko kwenye range yetu sisi, lakini pia nimetoa nafasi kwa new generation kadhaa ambao wanafanya vizuri. Kama unavyojua sisi ni wakubwa, lazima tuwe daraja la kuvusha watu wengine pia kuendelea. Lakini kitu cha pili, hii albamu yangu ina nyimbo 18, nasherehekea miaka 18, na asilimia 18 nitakachokipata kwenye show including na zile royalties nitakazopata kwenye mauzo ya album, hiyo asilimia 18 itarudi kwa jamii, and we giving back to the society. Kwa watoto wenye premature, shout out to dada yangu Doris Morel popote ulipo, lakini yeye ni mtu ambaye pia tumeamua kwenda naye. Tutarudisha kwa watoto wenye autism, watoto wenye ulemavu na wanahitaji bima za afya, na makampuni mbalimbali na wadau ambao mnaweza mkajitokeza kutujoin na kuendelea kutusupport, kutusponsor, kwa sababu bado tuna muda. Karibuni, kwa sababu hili tukio ni burudani, lakini at the same time pia tunarudisha jamii na tunaelimisha jamii, lakini pia kurudisha matumaini kwa wale watu ambao hawajiwezi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata wewe uliyekuwa hapa leo ukikosa kwenye show au ukikosa kuja kwenye album, still umesupport asilimia 18 kwenye jamii tunarudisha, kwa sababu umekuwa mchango wa kuwa awareness kwenye kuhamasisha. Makofi kwenu jamani. Sasa twende straight kwenye point. Leo ni reveal part. Mtabahatika kuona cover ya album ambavyo inaonyesha. Mopao amechange kidogo kokoto alipo leo. Lakini vitu vingi vimebadilika. Barnaba amekuwa kwa hata cover ukiona, yani from the strategy utaona cover ni kali, picha ni kali, font hazijakosewa, very professional as I told you, Wasafi Media number 1, ndio? Kwa hiyo mambo yamepangwa. You know, me, everybody they are calling me Barnaba Classic. Yani classic tena na msafi. Kwa hiyo mambo ni masafi tu, si ndio? Kwa hiyo tutaona album cover yangu ambayo ni font, tutaona majina ya nyimbo, lakini hamtabahatika kusikia wimbo hata mmoja. Poleni kwa hilo. Lakini pia wala hamtajua wala mtaweza kuona ni nani ambaye amefichwa humo ndani. Kwa mtaona tu majina ya nyimbo leo.
Usiwafiche bana.
Eh?
Usiwafiche papa.
Kweli eh?
Usiwafiche, wafichue.
Hapana, mipango ni mingi sana. Si ndio Tambo?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Ni strategic, mtaona tu. Lakini leo tuta reveal font cover. Tracklist itasemwa kulingana na promotion inavyozidi kwenda. Lakini pia la tatu ambalo ni kubwa, na thubutu kusema tunatangaza rasmi tarehe ya show itakayofanyika Mlimani City. Si ndio Bwana Tambwe?
Naam.
Mnaniruhusu?
Naam. Twende.
Bwana Neri, ruksa?
Twende.
Bado kidogo. Nadhani atakuja kuisema nayo baadaye, lakini wataisema tarehe rasmi ya Tufyatuke.
Tufiatuke tu. Basi doze doze.
Doze. Tutasema tarehe rasmi ya show ambapo ni Mlimani City, lakini tutaona track list na majina ya nyimbo, lakini pia tutaona na jina la album official ambavyo limekaa, na album inaitwa Love Sounds Different. Kwa hiyo utajua namna gani. Lakini pia kifupi cha Love Sounds Different maana yake ni LSD. Na kwa lugha ya kawaida LSD maana yake ni drugs. My music is drugs. My music is medicine. If you got your problem on your mindset, when you drink my music you're going to be fine in 100%. Si ndio? Kwa kama unaumwa unajisikia vibaya ukisikiza muziki wa Mopao Classic utajisikia uko okay. Kwa hiyo you guys you're most welcome, karibuni sana.
Yeah.
Bila kusahau viongozi wangu wote ambao mmeshiriki hapa kwa mmoja mmoja siwezi kutaja. Shout out kwa kakaangu Steven Nyerere, shout out kwa mkurugenzi, mbunge Babtale, Said Fella, Shilole, Koshamte na wengine wengi ambao wamekuja, kaka Kenan, Dogo Janja, marafiki zangu wengi, kakaangu Mrisho Mpoto. Lakini pia event yangu tiketi meza ni milioni 1. Makofi kwa hilo.
It's okay.
Msishtuke.
I will buy.
Meza ni mti Hebu tuseme mti Ni mti mmoja.
Mmoja. Mmoja.
La ndogo sana hiyo kwangu Shilole. Tunaingiza vyakula mpaka milioni 10 kwa siku. You know? Lakini tuna regular ambayo ni 100,000 na shilingi 50,000 pia, tujataka kuwapunja watu pia. Lakini meza ni milioni 1, afu kuna tiketi ya mtu mmoja mmoja ambayo ni 100,000. Na event itakuwa very classic kweli kweli. Kwa hiyo leo tutatangazia, lakini pia anaweza kuanza kununua meza kuanzia leo, sawa, ruksa. Na unaweza useme tu kwa sababu nampenda Barnaba na anashiriki miaka 18, mimi nitanunua meza kwa milioni 20 pia.
Naona milioni 1 ndogo, sawa, it's okay pia. Tunaruhusu hilo. Kwa hiyo yako mengi, lakini pia nadhani yuko mkurugenzi Nelly pale atakuja kuyasema baadaye. Omi, nitakuachia ratiba iendelee, lakini nadhani nina performance pia kidogo hapa ya kuimbia watu baada ya muda, baadaye kidogo.
Naam. Baadaye baadaye kidogo.
You guys are most welcome. Haya yalikuwa ni machache yangu kusema na kushukuru, lakini nawashukuru watu wote ambao mmeshiriki kwenye safari ya Barnaba Muziki miaka 18, wale watu ambao mmenilea, shout out to THT, shout out to everybody ambaye amesupport, kila mtu ambaye ameshiriki kwa engo, the whole media ambao mmekuja hapa leo na hata ambao mjakuja nyumbani. Mimi ni mnyenyekevu na nakuja kwa unyenyekevu mbele yenu kusema asante. Na kama kuna sehemu nimeteleza au nimeongea vibaya au nimemkwaza mtu, you guys, I'm sorry. Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awajalie neema. Karibuni sana tu enjoy muziki mzuri. This is Barnaba Boy Classic. How you doing?
Naam. Yes, bana, jambo ndo limekuwa jambo sasa. Na shughuli ndo kama inaanza hivi.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.